Tunatumai una afya njema. Unaona huu mmea? Ukiangalia huu mmea vizuri, inataka kufanana na Euphorbia, yani mziwaziwa. Ukiangalia vizuri mziwaziwa, ingawa hii majani yake ni marefu, alafu haitoi maziwa, lakini mziwaziwa inatoa maziwa, Euphorbia. Sasa hii iko tofauti kidogo, nataka nikuelekeze faida zake. Inapatikana maeneo mengi mashambani, inafanana kabisa, kidogo zinatofautiana. Sasa hii scientific name inajulikana kama Tropical G Leopard. Huu mmea ni nzuri sana kwa magonjwa fulani fulani. Angalia vizuri kabisa ili unapotafuta msituni huko basi uone picha iko clear. Na jina hilo pia unaweza ukatumia kutafuta zaidi. Hapa nakupa bure kabisa. Kwa matatizo ya tumbo, huu mmea iko vizuri. Gesi, tumbo kuvimbiwa, kuna hamu ya kula. Yaani hii mmea inarudisha vizuri kabisa. Angalia vizuri chai yake, una make chai yake, unatengeneza chai yake. Lakini pia juisi yake unaweza uka-apply kwenye ngozi direct, kwani huu mmea ni nzuri sana kwa magonjwa ya ngozi. Wale wanaotengeneza sabuni siri hapa ERASTOBE Food Product nakuletea hii hapa bwana, ni nzuri sana kwa rashes kwenye skin, skin rashes, ngozi kuwa na rashes. Ni nzuri sana kwa vidonda, juisi yake unaweka kwenye vidonda wounds kwa nje. Ni nzuri sana kwa chunusi, hizo spots. Ni nzuri sana kwa mtu ambaye ngozi inajizoazoa, hizo wrinkles na kadhalika. Huu mmea huu. Skin infection kiujumla inafanya vizuri sana huu mmea. Kama kichwa kinauma sana ama jino linauma sana, tafuna majani haya, chemsha majani haya kama kichwa kinauma. Huu mmea ina compounds kama tannins, flavonoids pamoja na saponins, zote hupatikana kwenye huu mmea. Kwa niaba ya utafiti ya Cosfindo Conservations, hii ni taasisi kutoka Indonesia. Walifanya utafiti na kugundua kwamba huu mmea ina viambata ama compounds ama phytochemicals hizo hapo. Na ilikuwa tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mnaiteje huu mmea kwa kikwenu na mnatibia magonjwa gani? Usikose kucomment hapo chini. Hii ni ERASTOBE Food Product. Asante.